Anasema hafidhahullah, fadlu salawati alkhamsi, fadla za swala tano. Hadithi yake ni hadithi ya Jabir, hadithi ya 57, hadithi ya Jabir. Jabir tumeshamzungumza kitarjama katika hadithi nambari 12, hakuna haja ya kuirejea tarjama yake. An Jabir radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Jabir, Allah amridhie, qala, amesema Jabir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mathalu salawati alkhamsi kamathali nahrin jarin ghamrin ala babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, rawahu Muslim. Mathalu salawati alkhamsi, mfano wa swala tano katika nini? Katika yale ambayo tutayaona. Kamathali naharin, ni mfano wa mto, jarin, mto unaotembea, unaotiririsha na kupitisha maji yake, ghamrin, wenye maji mingi, ghamrin kathirul miyah, ala babi ahadikum, ulio mbele ya nyumba ya mmoja wenu. Ala babi ahadikum, yani uko mbele ya nyumba, maana katika mlango wa nyumba ya mmoja wenu, maana ni mbele ya nyumba ya mmoja wenu, sababu mlango unakaa mbele. Mlango mwingine utaitwa jina jingine, mlango wa wani, mlango wa nini. Yaghtasilu minhu, mto ambao mwenye nyumba hiyo anaoga kutoka katika huo mto, kila yaumin, kila siku, khamsa marratin, mara tano. Rawahu Muslim, ameipokea Muslim Ibn al-Hajjaj. Huu ndio mfano wa swala tano kwa Muislamu, kwa maana unamsafisha na kumuondosha madhambi na kumfanya atakate, ang'ae, mithili ya mtu ambaye anapiga mbizi kuoga kwenye mto ulio mbele ya nyumba yake kila siku mara tano. Mfano wake hadithi hii ya Jabir ni hadithi ya Abu Huraira aliyoitaja al-Imam al-Bukhari, kwamba Abu Huraira alimsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, la ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum, hebu niambieni nyinyi masahaba wangu, lau kama kuna mto uko mbele ya nyumba ya mmoja wenu, akifungua mlango tu mto huo hapo, yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa, akawa anaoga katika mto huo kila siku moja mara tano. Ma taqulu dhalika yubqi min daranihi, na nambiaje kweli kutabaki chochote katika nongonongo zake za mwili wake? Mto huu utambakisha nongo huyu? Qalu, wakajibu, la yubqi min daranihi shay'a, mto huo na maji hayo hayatombakishia chochote katika takataka zake za mwili wala nongo zake, maji yatamtakatisha. Qala, akasema Rasul alayhi salatu wasalam, fadhalika mathalu salawati alkhams, basi huo ndio mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihi alkhataya, Allah hufuta madhambi, hufuta madhambi kwa swala tano hizo atakazoziswali Muislamu huyo. Kwa hiyo swala ni kafara, swala ni kifutio. Amesema Ibn al-Arabi kama alivyotaja Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Al-Imam Ibn al-Arabi rahimahullah anasema, fakama kama yatadannasu al-mar'u bil aqdari al-mahsusati fi badanihi wa thiyabihi, kama ambavyo mtu huchafuka kwa uchafu wenye kuonekana katika mwili wake na katika mavazi yake, akatoharishwa na maji mengi, basi vivyo hivyo swala tano tutahiru al-abda, humtaharisha mtu na humtakasa, min aqdhari dhunubi, kutokamana na uchafu wa madhambi, hatta la tubqi lahu dhanban illa asqatathu, mpaka hizo sala hazimbakishii mwanadamu huyu anayesali dhambi hata moja, isipokuwa hudondoshwa dhambi hilo na swala hiyo. Kwa hiyo swala Ni kafara ya madhambi. Lakini madhambi gani? Ni madhambi madogo, ni madhambi madogo kama walivyosema ahlul ilmi. Imekuja riwaya ameitaja al-Imam Ibn Hibban na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Ibn Hibban na katika silsila al-hadithi sahiha. Pia ameitaja al-Imam Ahmad na al-Imam al-Bazzar kwamba alikuja bwana mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna fulanan yusalli bil-laili, fulani anaswali usiku, anaswali usiku, anaamka. Fa idha asbaha, lakini akipambaukiwa na asubuhi anageuka mwizi, saraka, anaiba. Qala, Mtume akasema alayhi salatu wassalam, innahu sayanhahu ma taqul, hayo uliyoyataja yatakuja kumkataza. Si anaswali hizo swala hizo zitakuja kumkataza. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo swala zina fadhila, na swala ndiyo hasanati ambazo huondosha sayiat, kama walivyosema baadhi ya ahli ilm, ndiyo mema yanaondosha mabaya. Katika suratu Hud aya 114, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema huondosha mabaya. Wakasema mema hapa as-salawat al-khams al-maktubat. Baadhi.